Naam, nipo na Baba Kevi hapa kutoka tawi hili hili la Mikoroshini hapa Vingunguti. Tusubiri naye tuone utabiri wake atasema nini kuhusu Simba yake ikitoa karata yake ya mwisho raundi ya pili katika group stage, ikiwa mchezo huu wa kwanza raundi ya pili wa group stage ni Simba dhidi ya Sfaxien ya Tunisia. Hapa ilikuwa ni 2-1. Je, huko itakuwaje? Baba Kevi, mambo vipi?
Bwana, mambo poa.
Shwari kabisa. Mbona kama kinyonge hivi?
Namshukuru Mungu. Hapana. Hii inaitwa ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Kwa hiyo wale wenzetu wana kauli yao mbiu ambayo inasema sasa hivi baada ya ile moja kufa ambayo ilikuwa inaitwa wewe uogopi.
Wenzenu jana wameonyesha ubaya pale.
Baada ya kufa sasa wameanzisha nyingine inaitwa gusa achia twende kwao. Kwa hiyo sisi kauli mbiu yetu inakaa pale pale kwa sababu msemaji wetu tunamwamini na pia hatetereki. Kwa hiyo sisi ubaya ubwela utazidi kuendelea. Na leo ni ubaya ubwela ugenini. Kwa hiyo tunaomba Mungu wachezaji wetu wawe na morali, wawe wasiogope, waichukulie ni game ambayo ni ya kawaida kama alivyocheza nyumbani, lakini kikubwa kwamba wamwamini kocha na maelekezo ya kocha wazingatie. Mchezo tunaweza tukafanya vizuri ugenini kwa sababu sisi popote pale sisi tunapata matokeo. Kwa hiyo kufungwa, kushinda na kutoa sare ni matokeo matatu. Kwa hiyo sisi tunaomba Mungu kwa mchezo wa leo tufanye vizuri.
Watu wanasema kwamba licha ya Simba kuwa bora na kocha mwenyewe kathibitisha safu ya ulinzi ya ushambuliaji pamoja na defense line ina changamoto. Leo mpo katika uwanja wa ugenini, hauna mashabiki. Sijajua saikolojia ya wachezaji itakuwaje, lakini ni kama advantage kwenu. Ukiangalia kati nafasi hizi mbili ambazo kocha naye amethibitisha zina mapungufu kidogo. Unaionaje?
Kiukweli mchezo wa leo kutokana na tumepata advantage ya kutokuwa na mashabiki. Na hii imetusaidia sisi kwa sababu kitendo ambacho wamekifanya kipindi wamekuja huku kwetu ni kitu ambacho sio cha kiungwana katika michezo, kwa sababu mpira una matokeo matatu, kwa nini usikubali? Kwa hiyo kitendo ambacho wamekifanya nyumbani kimetusaidia sisi kwa sababu hapatokuwa na mashabiki na pia hata wao wamepunguza kidogo makali kupigwa faini na pia kutokuwa na mashabiki kwao. Kwa hiyo imetusaidia sisi kwa upande mmoja. Lakini ukizungumzia backline yetu sisi na viungo, kwenye usajili wa wachezaji waga wachezaji 24. Kwa hiyo waliokuwepo anawaamini wanaweza kufanya vizuri pia. Watakaopangwa mchezo wa leo watafanya vizuri, na sisi tunaombea Simba kwa wachezaji waliokuwepo wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo nadhani maelekezo ya kocha, maelekezo ya viongozi wote kwa ujumla nadhani atafanya vizuri, kwa sababu kucheza ugenini kweli kuna ugumu wake. Lakini kiukweli kwamba sisi tumejipanga vizuri na naamini leo tunaweza tukapata mbili pale pale ugenini.
Mbili pale pale.
Mbili pale pale ugenini. Hilo niamini mtangazaji. Tunaweza tukapata mbili pale pale ugenini. Tulichokifanya huku ilikuwa ni bahati mbaya tu ya beki wetu Shemaroni, lakini tunaamini tutajipanga kwa mchezo wa leo tukapata matokeo mbili nyumbani kwao. Hivyo.
Elia Mpanzu ameingia kwa akiwa amepewa nafasi ya kuanza, nyingine akiwa ametokea sabu. Unavyoona kwa uchezaji wake leo kuna kitu ambacho anaenda kuongeza. Ukiangalia pia Tunisia mchezo, kwa sababu alikuja Dar, tumeona mchezo wao wanacheza mara nyingi kwa counter attack na waliweza kufanikiwa hiyo kwa press mpaka beki akafanya makosa. Elia Mpanzu ataenda kuwadhibiti mabeki wasiende kupanda mbele zaidi kwa uwezo wake na skills zake.
Kwa mchezaji Elia Mpanzu ni mchezaji mzuri. Tunaamini na tunamwamini kama atapata nafasi ile ya kucheza lolote linaweza katokea. Naambia kuna uwezekano wa goli mbili kupata. Endapo Elia Mpanzu akianza, kocha akamwamini akamwanzisha, Elia Mpanzu anaweza akafanya maajabu siku ya leo, kwa sababu ni mchezaji mzuri na anajiamini. Kwa hiyo uwepo wa Mpanzu, wachezaji wao wanaweza wasipande sana, kwa sababu kama anatumia mipira ya counter attack basi inawezekana ikapungua, sio kwa ile kasi ambayo wanayo. Kwa hiyo tunaomba Mungu kama kocha atamwamini Elia Mpanzu, mimi nakwambia utaniamini mtangazaji kwa leo ninachokiongea, atafanya maajabu.
Atafanya maajabu.
Atafanya maajabu leo hii.
Mimi niacha niweke nukta yangu hapo, tusubiri mchezo wenyewe tuone kama atatokea ni kweli goli mbili au itakuwa ni tofauti, lakini tunafahamu mchezo ambao una umuhimu katika timu yako.
Una muhimu sana.
Wenzenu washaheshimisha taifa.
Naamini.
Wanasema wameshinda goli nyingi kabla ya nyinyi.
Kauli mbiu yao ya mara kwanza wewe ogopi ilikufa. Sasa wana kauli yao mbiu kwamba gusa achia twende kwao, lakini sisi ubaya ubwela uko pale pale. Leo mbili zinahusika.
Si Faxing leo tupo kwao. Lolote linaweza kutokea. Goli mbili kwao tunafanya maajabu.
Shukrani sana Baba Kevi.
Asante sana sana sana.